Na inaendelea kuwa nzuri. Haleluya. Leo ni siku ya muhimu sana kama ilivyokuwa siku ya kwanza na siku ya pili, na leo tutasonga mbele kidogo. Na siku ya kwanza kabisa nilifafanua kwamba unaposema kufanikiwa ni nini, tukasema kwamba au kuwa tajiri ni kwamba uwe na matumizi, uwe na kipato chako chote ambacho unachokipata, ukitoa na madeni ambayo na matumizi yote, kama utabakiwa na hela, basi wewe tayari ni mtu aliyefanikiwa. Kwa sababu inawezekana kuwa na mtu ambaye ana fedha, jambo libarikiwe sana, labda ana magari, labda ana majumba, lakini majumba amekopa, magari amekopa, kwa hiyo yeye hana chochote. Kwa hiyo mtu asikusumbue. Amen. Na mafanikio yanamaanisha kitu tofauti kwa kila mtu. Kwa mtoto wa nasari mafanikio ni kupata A au kupata grade za juu, kupata 100. Tukaona mafanikio kwa mtu ambaye anamaliza form 6 ni apate chuo kizuri anachokipenda. Tukaona kwamba mafanikio basi ni nini kwa mtu anamaliza chuo ni apate kazi nzuri inayolipa mshahara mzuri. Lakini mafanikio kwa mtu ambaye ni kijana aliyeoa ni kwamba au anataka kuoa apate mke mzuri na apate mtoto na mambo kama haya. Lakini tukiangalia mafanikio kimungu, mafanikio kibiblia ni kufuata maelekezo ya Mungu. Ni kutunza maagano ya Mungu aliyokupa katika maisha yako. Na tukaona kwamba mafanikio pia kumbe yanaweza yakasababisha watu wakachukiana. Mafanikio yanaweza yakasababisha watu wakamwacha Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata uelewa vizuri, na leo tutaingia katika undani kidogo. Lakini pia tunaona kwamba kuna dhana potofu kuhusu mafanikio, kwamba wengine wanafikiri kwamba ukiwa tajiri huwezi kuingia mbinguni. Nikasema mafanikio hiyo sio sahihi. Na pia wengine wanafikiri kwamba waliofanikiwa peke yake ni wale ambao wanaotumia irizi na uchawi. Tukasema hiyo sio kweli. Mtu yoyote anaweza akafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tukaenda mbele kidogo, tukasema kwa nini Mungu anataka ufanikiwe? Kuna sababu 50 nilitaja kidogo na leo sitaendelea nazo, lakini naandaa kitabu kwa hiyo utaweza kupata kwamba tuliangalia kwamba kuna sababu zaidi ya 50 kwa nini Mungu anataka uendelee upate ufanikiwe. Moja ya sababu ambayo tunaona ni kubwa kwamba kama wewe huna kipato, kama uchumi wako ni mdogo, basi unakuta kwamba anayekopa anakuwa mtumwa wa yule ambaye anamkopeshea. Tumeona watu na madeni mbalimbali. Kwa kama huna pesa, tukaona pia mtu ambaye ana pesa anachukiwa hata na jirani yake. Kama una pesa unachukiwa na jirani zako. Kwa hiyo nilitaka kuweka msingi ili uweze kuchukia umaskini, ili uweze kuona kwamba natakiwa na mimi nifanye hatua nyingine ya kuweza kufanikiwa. Na naomba nikwambie leo, kwa tafakari, unasikiliza, kama unasherehekea birthday yako, maana yake unasherehekea kupunguza mwaka mmoja wa kuishi na maisha yanaendelea. Kuna wakati nitaka kusimamisha, usimamishe siku zisiende, lakini hamna, unashangaa siku zinafanya nini? Zinaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mguse mwenzako mwambie uwe hapa sasa. Mguse tena, mguse, mwambie uwe hapa. Niongee naye. Haleluya. Sasa leo naenda hatua ya pili. Kesho itakuwa ni siku muhimu sana ambayo nitaelezea masuala ya jinsi ya kuandaa ya kuishi katika kipato ambacho ulichonacho. Sasa leo nataka tujifunze kanuni sasa. Kanuni ambazo zinazo hapa ni zaidi ya 30. Lakini nitazungumzia kanuni chache sana. Na nitaanza na kanuni moja ya kwanza ambayo ni ya kwanza kama ambavyo ilivyo. Hii kanuni ya kwanza ni ya kwanza kama ilivyo kwa mtu yeyote. Alafu hizo zingine zinaweza zikafuatana tu. Kanuni ya kwanza kabisa ya mafanikio, kanuni ya kwanza kabisa ya mafanikio. Tumeona mafanikio katika eneo lolote. Hii kanuni ina apply kwenye kila kitu. Ina apply kama unataka kuoa, ina apply kama unataka kufanya biashara, ina apply kama unataka kuingia kwenye huduma, ina apply kwenye kila eneo. Kwa hiyo naomba kama unaandika andika na ufanyie kazi. Ningehitaji kwamba tufahamu tuko live, kwa hiyo ningehitaji muelewe hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kanuni 25 au zaidi ya 25. Tuangalia kwamba kanuni ya kwanza, kama unaandika, naomba nione, ningependa kuona watu wanaoandika. Ningependa kuona watu wanaoandika. Unless kama labda una shida katika hilo eneo, lakini ningetamani Uandike, na nataka uniangalie na tuwe hapa, nifungie tena hivi, nataka uwepo hapa, usiwaze pengine, uwe hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanuni ya kwanza, kanuni ya ngapi? Kanuni ya kwanza ya mafanikio ni maandalizi. Kabla ya kufanya kitu chochote lazima maandalizi. Wakati mmoja nilikuwa na mafundi. Mafundi wakaniambia kwamba jamani, kujenga sio msiba, kwa hiyo tunataka hela yetu. Maana yake kujenga lazima ujiandae. Msiba ndio watu wajiandae, lakini kujenga maana yake si kujipanga, si ndivyo? Sasa unaweza kuambia fundi huna hela wakati yetu tunajenga. Mwingine akaniambia inakuwaje matajiri wanaposema mafundi waje kujenga wanakuwa na hela ya material lakini hawana hela ya nini? Ya fundi. Hebu ulize mwenzako hii inakuwaje? Mtu amenunua lori tatu za mawe, amenunua mifuko 100, alafu hana shilingi 100,000 kulipa fundi. Kwani hiyo inakuja kwa hiyo? Maana yake hakuna maandalizi. Mwambie mwenzako unatakiwa ujiandae. Kwa kanuni ya kwanza, sema kanuni ya kwanza ni maandalizi. Nataka sauti, nataka sauti. Sema kanuni ya kwanza ni maandalizi. Kwa nguvu tena, kanuni ya kwanza ni maandalizi. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 11 utaweza kuangalia. Biblia inasema baada ya siku tatu mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu mpate kuimiliki. Baada ya siku tatu. Kwa hiyo Mungu alitoa siku tatu wajiandae. Haikuwa ghafla tu kwamba sasa mnavuka. Hamna, lazima mjiandae kwamba siku tatu wakaanza kujiandaa, wanavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Benjamin Franklin akasema kwamba failure to prepare is prepare to fail. Kwamba kushindwa kujiandaa ni kujiandaa kwa nini? Kushindwa. Hebu sema kushindwa kujiandaa ni kujiandaa kushindwa. Kama hufanyi maandalizi, maana yake unaandaa kufanya nini? Kushindwa. Kama ni biashara itashindwa, kama ni huduma itashindwa, kama ni ndoa itashindwa, chochote ambacho unachokifanya kitashindwa. Sasa tunaongelea swala la uchumi, kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo unaposhindwa kujiandaa, unajiandaa kushindwa. Naomba tuombe mwenzako, kushindwa kujiandaa ni kujiandaa kushindwa. Haleluya. Bobby Ansa anasema mafanikio yanatokea pale maandalizi yanapokutana na fursa. Success is where preparation and opportunity meet. Kwamba pale ambapo maandalizi na fursa yanakutana. Naomba sio vizuri, naomba sio vizuri. Unapokuwa umejiandaa, kwa mfano labda niongee na wasomi, mtu anaposoma chuo kikuu, anapomaliza anakuwa na cheti chake. Kwa hiyo sasa inatokeaje pale maandalizi yanakutana na fursa? Ikitangazwa tangazo la kazi, anapeleka cheti. Sasa ile tangazo la kazi, unapeleka kichwa chako, utapata kazi kweli? Lazima umeshajiandaa, una cheti. Ya Bwana bariki sana. Kwa hiyo fursa inakutana. Kwa hiyo kama umejiandaa kufanya biashara, labda una mawazo yako, unaweza kukutana na mtu ambaye mwenye pesa akawa na mawazo kama ya kwako, ukashangaa fursa inatokea mara moja. Kwa hiyo lazima kwanza kujiandaa. Walisema Waswahili, ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Kwamba siku ya mnada ndio unamlazimisha ng'ombe ale chakula. Siku ya mnada ndio unapata kumlazimisha ng'ombe apate, unampa maji mengi, tumbo liwe kubwa, hata nenepa. Nimeangalia, nimefuatilia, wanasema na ni kweli, hakuna bibi harusi ambaye ni mbaya. Kila bibi harusi hata kama sura yake ilikuwaje, siku ya harusi anapendeza. Kwa nini? Kwa sababu anamtengeneza. Sasa mimi nataka kuambia binti ulioko mahali hapa, usianze kujitengeneza siku ya harusi, anza kujitengeneza kuanzia sasa hivi. Jana Bwana ibarikiwe tena. Piga tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Si ndivyo? Kwa hiyo maandalizi ni ya lazima kabla ya kuanza chochote. Nataka kusikiza vizuri hiyo sentensi, hata mimi nimeandika chini. Maandalizi ni ya lazima kabla ya kuanza kitu chochote. Kabla hujaanza biashara, lazima uanze maandalizi ya kufanya biashara. Kabla hujaingia kwenye ndoa, lazima uanze maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Kabla hujafanya chochote, lazima ufanye maandalizi. Haleluya. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanapuuza hatua hii ya maandalizi, kwamba yeye haandai chochote. Jamani, hakuna mkulima yoyote ambaye ataenda kulima bila kufanya maandalizi. Lazima shamba liandaliwe. Kwa hiyo lazima kama unataka Lazima ufanye maandalizi. Mimi hapa niliwaambia kwamba ninataka kufanya huduma ya maombezi kuanzia tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022, lakini maandalizi yake nimeanza Januari. Maandalizi ya huduma hiyo ya maombezi imechukua miezi 6. Unafikiria kwamba itakuwaje? Haleluya. Haya yote unayoona hapa ni nini? Ni maandalizi. Kwa nini tutafanya maandalizi? Kama ili uweze kufanikiwa lazima ufanye maandalizi. Naomba tena mgeukie mwenzako mwambie ili uweze kufanikiwa lazima ufanye maandalizi. Mguse, mguse, mguse. Mguse sikio mwambie ili ufanikiwe. Mguse, wewe mguse, kila mtu aguse mwenzake, kila mtu gusa mwenzako ili ufanikiwe. Mwambie tena ili ufanikiwe lazima ufanye nini? Nawapongeza manesi wote Tanzania nzima kwa sababu waliamua. Wamama walikuwa wakiambiwa kujifungua mpaka ile siku ya kujifungua hana hata neti, hana kanga, hana vifaa vyovyote vya kujifungulia. Kwa hiyo sasa hivi wakaamua kwamba wakati wa kliniki ukifika lazima uende na sanduku lako ambalo ni kila kitu, alafu wanakagua ili kukusaidia kwamba usipanic. Wapigie manesi makofi na vigelegele. Haleluya. Wanakuandaa, si ndivyo? Unaelewa vizuri? Lazima maandalizi. Kwa hiyo Mungu alimwandaa Yoshua kabla alikuwa anajua kwamba Musa ataondoka, kwa hiyo alianza kumpa mazoezi. Kwa hiyo Mungu anafahamu kwamba maandalizi. Andika Hesabu sura ya 14 mstari wa 29 mpaka ule wa 30. Ukisoma pale andika pia na Kutoka 24 13 utasoma pale. Kutoka 32:17 utasoma mwenyewe. Hesabu 27 18 23. Kumbukumbu 17 mstari wa 8 mpaka wa 16 inazungumzia maandalizi, jinsi ambavyo Mungu alikuwa akimwandaa Yoshua. Sikiliza, kadri ambavyo unajiandaa, kadri ambavyo unafanya maandalizi makubwa, ndivyo ambavyo matokeo yatakuwa makubwa. The more you prepare, the more the results. Mwambie mwenzako, kadri unavyojiandaa ndivyo utakuja matokeo yanakuwa makubwa. Mwambie zaidi, unavyojiandaa matokeo yanakuwa makubwa zaidi. Naomba nipungie namna hii, nipungie namna hii. Haleluya. Mwambie tena, kadri unavyojiandaa ndio matokeo yanakuwa makubwa. Na kama hujiandai matokeo yanakuwa nini? Madogo. Na watu wamepuuza hilo eneo. Lazima. Mimi nimejifunza sasa hivi kwamba kujenga nyumba ni rahisi sana ukiwa na kiwanja. Wewe nenda nunua matofali yako, matofali 100 100, nunua tu kila mwezi, nunua matofali 100, jiwekee mipango. Ukija ukishangaa baada ya mwaka mmoja matofali zaidi ya 3000. Nenda kwa mangi kule, weka hela kule, lipia sementi, lipia nondo. Unapoanza kujenga wanasema huyu tajiri ametoka wapi? Kumbe ni mtu aliyejiandaa. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Anataka shangilia, shangilia tena kwa Bwana, maandalizi. Kwa hiyo the more you prepare, ndivyo ambavyo unaanza utafanikiwa. Kwa hiyo tunazungumzia kuweza kufika mahali ukafanikiwa, uwe unashika pesa, uwe na wewe mtu miongoni mwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini japokuwa utajiandaa, bado kiwango chako cha maandalizi bado hayawezi pia kupita, hayatakiwi yapite kiwango chako cha upako ulio nao, wala hayatakiwi kupita kiwango chako cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima bado usiache maombi kwa sababu umejiandaa. Sababu pekee ukishajiandaa hataki tena kuomba. Kuna aina nne za maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikupe aina hizo. Aina ya kwanza ni kujiandaa kuliko kupitiliza, over preparation. Kwamba unajiandaa kama unataka kufanya biashara, unajiandaa, unafanya hiki, kama ni huduma nikwambia tunaiandaa sasa hivi miezi 6, unaandaa huduma, unafanya maombezi, unafanya hiki. Wengine wanaandaa mpaka miaka na miaka. Na hiyo kuna kujiandaa kwa kawaida ambayo ni average preparation, kuna kujiandaa chini ya kiwango, under preparation, na kujiandaa kuto kujiandaa kabisa, lack of preparation. Kwa mfano si kama wahubiri, mhubiri mzima mzuri anatakiwa kila siku atumie masaa yasiyopungua 6 kuweza kuandaa ujumbe atakaohubiri kwa risali moja. Halo? Sasa kuna wengine anaamka asubuhi, unasikia anaamka asubuhi anatafuta andiko, anasema Mungu ndio nielekeze mahali andiko nitakalo kuhubiri leo. Kwa hiyo anafunga, angalia, angalia. Anafunga Biblia, anafungua. Akifungua macho hivi anasema Yuda akaenda kujinyonga, nawe ukafanya hivyo.
Sasa sijui tutafanyaje. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo itakuwa lazima maandalizi. Anza kufanya maandalizi. Mmeona wanapojenga magorofa, wanachimba mashimo, wanafunga, ukija kufungua na shangaa, jengo hili walifanya maandalizi. Kwa hiyo kama usipojiandaa vizuri, shida inakuwa ni kubwa. Wakati mmoja siwezi kusahau, kuna kijana mmoja alituambia kwamba anataka kuoa. Tukamuuliza vipi, una hela? Wakatuambia hela tunazo, kila kitu, yaani sio na wasiwasi kabisa. Kamati ka relax. Watu wakakaa vizuri. Siku ya mwisho namwambia kijana, vipi? Anasema mimi na shilingi 50,000. Sasa watu wakaanza, kwa hiyo MC akasema jamani, sikilizeni. MC akaanza kusema uongo. Jamani, gari lilikuwa linaleta soda limekamatwa na trafiki. Kwa hiyo naomba wanapofanya kufanya mambo, kumbe hapo sasa wewe unashikaje? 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 Tukachanga hela pale kanunua soda. Hapo trafiki maandalizi. Mwambie mwenzako lazima ufanye maandalizi. Haleluya. Umeelewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa? Nipate, unanielewa vizuri? Kwa lazima ufanye maandalizi. Mkulima anataka mafanikio, lazima ataandaa shamba. Sio tunakuja tu ghafla. Tuangalie kwa haraka faida za kufanya maandalizi kwa haraka. Faida ya kwanza, maandalizi yanaondoa hofu. Kama wanafunzi wote wanaelewa, hakuna mwanafunzi yeyote hata kama yuko chuo kikuu, kila mwanafunzi anaogopa mtihani. Lakini wale wanafunzi ambao wanasoma, ambao wamejiandaa, wanatamani mtihani kwa nini uje, yaani wanatamani yale mambo ambayo ameweka kichwani, yale kwamba anaona yatapotea. Kwa hiyo wanatamani sana mtihani uje. Kama hujajiandaa unakuwa na hofu. Jana Bwana bariki sana. Zamani mabibi harusi wa zamani, wa sasa hivi unakuta wanaingia na step, wanacheka, wanaingia nini? Wa zamani walikuwa wanalia. Kwa nini? Inawezekana maandalizi yalikuwa yako vizuri. Jina Bwana bariki sana. Lakini maandalizi yanaondoa masumbufu. Sikiza, nazungumzia kufanikiwa. Maandalizi yanaondoa masumbufu. Watu wengi kama anataka kufungua biashara, frame hajalipia, hana leseni ya TRA, hana leseni. Kwa hiyo unakuta amefungua sasa, mara wamekuja TRA, yaani usumbufu unakuwa nini? Wakati wanaelewa vizuri, yaani unausumbuka. Lakini kuna watu ambao wamefanya maandalizi, kila kitu kikija, yaani kama ni leseni ya TRA iko pale, kama ni leseni, kama ni nini iko pale. Kwa hiyo hakuna kukimbia kimbia. Shida ni kwa sababu hujafanya maandalizi. Kama umeandaa hakuna shida. Kama unataka kufungua shule au unataka kufungua taasisi kama ya namna hiyo, lazima uwe na mishahara ya miezi isiyopungua 6. Sio kwamba eti umeanza shule unategemea eti kwamba mshahara utapata kutoka kwa wanafunzi. Kwa lazima benki kuwe na hela. Wanachotaka ni maandalizi. Jina la Bwana barikiwe sana. Sema tena amina, sema tena amina. Maandalizi yanasaidia kutokupoteza vitu. Kama umefanya maandalizi yanakusaidia. Nilikuwa nafuatilia swala la upandaji wa miti, kwamba mojawapo ya maandalizi utakuwa uko nayo ni kutengeneza njia za nini, za moto, kama moto utatokea. Haya ni maandalizi. Kama unajenga jengo zuri kitaalamu, inatakiwa jengo ulijenge, alafu gari liweze kuzunguka wapi? Kupita, yani zunguke kote. Sasa leo hii mtu anajenga sasa mpakani, anajenga mpakani, maana yake hana risk management, kwamba hajajiandaa, kwamba anything can happen wakati wote. Kwa hiyo kama hujajiandaa, ikitokea chochote basi unapoteza kwa sababu hujajiandaa. Kwa hiyo wengi wanapoteza kwa sababu hawajajiandaa. Wengi wanapoteza biashara kwa sababu hawajajiandaa vizuri. Lakini jambo lingine, maandalizi yanajenga nidhamu, inaondoa haja kuahirisha mambo. Kama umefanya maandalizi, unakuta umepanga kabisa kuanzisha biashara yako, umepanga kwenda shule, umepanga lakini huna ada. Sio kwenda shule, lakini kwamba ataenda mwakani. Nataka kuambia mtu yeyote anayeahirisha mara kwa mara, mara mwisho anajikuta kwamba hilo jambo halitokei. Yaani wewe ahirisha uone. Ukishaahirisha, lakini wewe unafanya maandalizi yataondoa hiyo hali ya kuahirisha. Wewe fikiria umeahirisha kuanzisha biashara mwaka wa 3 sasa. Sasa nitaanza biashara, lakini maandalizi hujafanya, kwa hiyo ndio maana hujaanza. Lakini kama ungekuwa umejiandaa tayari, umeshaandaa vitu vyako, utakubali vipotee. Sio unachokisema. Hivi fikiria bibi harusi ambaye biashara Bwana harusi ameshalipia ukumbi, kashalipia hii vizuri. Nimeshaona harusi nyingi ambayo baba au mzazi mmoja amefariki, harusi imepangwa. Kuna moja ilitokea sisi, ilitokea Arusha, alikuta alifiwa na baba yake, harusi pia imepangwa. Kwa hiyo vikafanyika vyote, mazishi yakafanyika na harusi ikafanya nini? Ikafanyika. Kwa nini? Walifanya maandalizi. Wangapi wanaelewa vizuri? Hivi niuliza, kama angekuwa hajalipia ukumbi, kungekuwa na harusi hapo? Nataka unijibu, kungekuwa na harusi hapo? Kwa hiyo maandalizi yanakuzuia kuahirisha. Umeshafanya kila kitu, umeshalipia ukumbi, unaona aisee, kwa kweli haiwezekani. Umelipia ukumbi milioni 3, umefanya nini? Hakuna tena, hakuna. Kwa hiyo kumbe maandalizi ndio njia ya kwenda wapi? Mbele. Maandalizi hakuna reverse. Ndio maana Yesu akasema mtu aliyechukua mguu wake kuweka shambani asirudi nyuma. Ndio maana watu waliookoka hakuna gia ya kurudi nyuma. Haleluya. Ndio maana bodaboda tunapata ajali sana, kwa sababu zenyewe hazirudi nyuma, zinaenda mbele tu. Mungu atusaidie sana. Wangapi nataka mtu mmoja ananielewa. Unaelewa vizuri? Kaka, maandalizi yanakuwa yanakujengea nidhamu, unakuwa na nidhamu. Lakini jambo la tano, maandalizi yatakufanya kuanza kimkakati, strategic thinking, kwamba unaanza kuanza kimkakati kwamba sasa duka langu litakuwaje, kama ni kuvaa mavazi yako itakuwaje, upake rangi gani, unaanza kuwaza wateja wako watakuwa watu aina gani, unaanza kuwaza. Kwa hiyo maandalizi yatakufanya uanze kuwaza hivyo. Na jambo la mwisho, maandalizi yanakufanya uwe flexible, kwamba unaweza kubadilika kulingana na mazingira yoyote. Kwa sababu kwa mfano, nisikize vizuri. Kwa wale wana apply kazi, unaweza uka apply kazi kama umejiandaa vizuri, maana yake kazi yote utakayopangiwa utafanya nini? Utafanya. Kuna wanafunzi wanaosikiza mahali hapa, umekwenda chuoni unashangaa unapangiwa combination ambayo hujataka. Kama uko vizuri utaendelea, lakini ambaye hayuko vizuri ataahirisha mwaka, utakuta aendelee tena. Wangapi wamepata kitu? Nyosha mkono vizuri, umepata kitu. Kwa hiyo mwambie mwenzako, kushindwa kujiandaa ni kujiandaa kushindwa. Amen. Jambo la pili ambalo tunazungumzia kabla ya kuzungumzia jambo lingine, waza mambo makubwa, anza kidogo. Waza, andika, waza mambo makubwa, anza kidogo. Waza mambo makubwa. Think big and start small. Kwa hiyo anza kuwaza makubwa, lakini anza kidogo. Nilipata tabu sana, niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Niangalieni wapendwa. Nilipata tabu sana kuanzisha biashara. Niulize kwa nini? Mimi nilikuwa nawaza biashara nataka kuanzisha niwe na mtaji wa milioni 100. Kebu. Mtaji wa milioni ngapi? 100. Kweli inawezekana hiyo kitu itawezekana kweli? Kwanza nakwambia ukianza mtaji wa milioni 100 ikapotea yote, utakwenda kulipia matibu 7 huko hospitali. Lakini ukianza kidogo kidogo hata ukipoteza unaweza kunyanyuka tena. Lakini ukipoteza milioni 100 kweli kuna kunyanyuka tena hapo?
Kama unakufa
Inawezekana. Kwa unakuwa kidogo, lakini unawaza kama hivyo. Kwa mfano, kila mchungaji aliyetoka kwenye chuo cha Biblia, kamuulize, anasema nikienda huko nitakuwa na kanisa la watu 3,000 kwa ndani ya miezi 3, na umwambii chochote. Sasa mwambie aje sasa, muulize ndani ya miaka 5 anawashirika wangapi? Lakini ukiwaza makubwa, lakini unaanza kidogo na mshirika mmoja, alafu watagrow, watakuja kuwa mpaka maelfu ya watu. Haleluya! Piga tena makofi kwa Bwana. Haleluya! Lazima umeanzia. Kwa hiyo lazima uanze makubwa, usiwe na mawazo madogo. Wengi wanashindwa kwa sababu wewe unaanza, yaani kichwani kwako kufanya biashara ya genge la nyanya sio tatizo. Lakini tatizo ni kwamba unawaza kuuza nyanya sado moja. Yaani ndio mawazo yako kwamba Mungu nipe mtaji wa sado hii moja, ndio mawazo yako. Lakini itakuwa wazo kama naanza sado moja nitaelekea mpaka nije kuwa ni supply nyanya hapa Dar es Salaam kote. Yaani ndio mawazo unatakiwa uwaze unaelekea kule. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10 andika, anasema kwamba usidharau mwanzo mdogo, mambo manyonge. Haleluya. Unapoanza watu watakucheka, lakini kama utaendelea itakuwa itaongezeka. Kwa hiyo lazima uanze kuanza vitu vidogo vikubwa, lakini uanze kidogo kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa mtu mmoja alisema hiyo unafikiri vidogo au unafikiri vikubwa, bado unafikiri. Kwa hiyo afadhali ufikiri mambo makubwa. Leo nikasema think as a billionaire. Think as a millionaire. Sawa? But be content as a poor person. Kwamba waza kama bilionea, lakini uishi kama mtu ambaye ni maskini. Maana yake unaridhika katika hali uliyopo. Wangapi wananipata? Wangapi wanaelewa? Kwenye akili waza kama bilionea, lakini kwenye maisha ishi kama mtu maskini. Katika uhalisia, maskini kwamba anaridhika na kile alichonacho. Tajiri anataka kila siku aongeze $1, anataka kila siku aongeze pesa. Ndio maana ni ngumu sana tajiri kukupa hela yake, kwa sababu anawaza atapungukiwa. Kwa hiyo lazima ufikiri mambo makubwa, lakini uanze taratibu. Mtu mmoja anaitwa Geoffrey Tenana anasema kwamba fikra na mawazo ya binadamu hutengeneza utu na muonekano wa binadamu. Fikra na mawazo hutengeneza utu na muonekano wako. Kwa hiyo kinachokutengeneza wewe ni mawazo yako. Huwezi kuwa zaidi ya vile unavyowaza. Sio, nataka unipate vizuri. You cannot be more than the way you are thinking. Huwezi kuwa zaidi ya vile unavyowaza. Kwa hiyo shida kubwa inayowasumbua watu wengi wako katika ile hali iliyopo ni kwa sababu ya jinsi anavyowaza. Kama unawaza kimaskini, kuanzia leo anza kubadilisha. Anasema fikra na mawazo huleta raha na furaha. Kwa hiyo hata kama sasa hivi una hela, lakini kama unavyowaza biashara yako itakapokuwa unafurahi. Unavyowaza jinsi ambavyo utafanikiwa, watoto wako unavyoona, ndio akasema raha jipe mwenyewe. Anza kuona mbele yako, anza kuona mambo makubwa mbele yako, kwamba hapa nipo, lakini kwa hiyo mawazo yako anza kuyaweka vizuri. Na fikra na mawazo hujenga maisha ya binadamu. Kama utajenga ile fikra yako inajenga maisha yako. Na fikra huweza kuendesha dunia. Haleluya. Kwa hiyo fikra inaendesha dunia. Fikra na mawazo ndio sababu ya kila kitu kinachotengenezwa duniani. Na fikra huleta magonjwa, na magonjwa mengi yametokana na fikra. Na daktari mzuri ni yule daktari wa kumtibu mgonjwa wa fikra. Wakati mmoja daktari mmoja alikuwa na wagonjwa wake. Wagonjwa walikuwa ni mmoja akatoroka. Halo, akafanya nini? Akatoroka kichaa, akatoroka. Akaenda akapanda kwenye mnara kama pale kwenye tenki la maji pale la Dawasi, unaliona lilivyo juu, ghorofa mbili, akapanda kule juu. Akapanda, akapanda, akapanda kule juu. Akafika kule juu, akakaa chini, wanaona wamama wako pale. Anawaambia, niruke nisiruke? Naruka. Halo, wamama wameanza kufunga nini? Tumbo. Naruka. Na unafikiri kwamba kweli kijana akili yake ataruka, ataruka. Ataruka. Mkimwacha atani, ataruka. Sasa mtu mmoja akasema, mimi bwana huyu si nani bwana, huyu si fulani huyu. Huyu si Kombola huyu. Mnamfahamu Kombola? Namfahamu daktari wake. Kwa hiyo akaenda kwa daktari wake, akamwambia bwana, Kombola yuko kule anataka kuruka. Daktari akachukua, akavaa lile koti lake la daktari na kile cha kupima, kile neema kile cha kupima Stethoscope, akachukua hicho, akaenda akaweka hapa, akaenda akamwambia Kombola, sasa sikiliza, usiruke, ngoja mimi nitakata haya mabomba alafu utaanguka vizuri.
Stethoscope.
Akamwambia tafadhali, tafadhali daktari, usikate, nashuka mwenyewe, nashuka mwenyewe. Akashuka. Haleluya. Akamchukua akampeleka wapi? Hospitalini. Daktari mzuri ni yule anayetibu nini? Magonjwa nini? Ya akili. Makofi yao yako wapi madaktari? Haleluya. Mnaelewa ninachokisema? Walikuwa wanasafiri pia, wagonjwa wa akili walikuwa wanasafiri kwenye ndege. Walikuwa wengi. Sasa wako pale kwenye ndege, wako wengi, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Wakasema jamaa, akamwambia hebu tuliza mwenzako.
Akaambia tuliza wenzako. Haya. Basi amekaa kule, baadaye akasikia kwenye ndege kumekaa kimya. Anaenda akamuuliza, vipi, mbona nasikia ukimya? Akasema wote wamefungua dirisha nimewatupa nje. Amewatupa nje huko. Kwa hiyo utulivu umekuwa jamani. Haleluya. Amen. Mzee pia kelele huko jamani, tumtulize. Yuko mtu huko. Haleluya. Kwa hiyo wewe fikiri mambo makubwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tuko pamoja. Hebu mwambie mwenzako fikiri mambo makubwa. Usiogope kufikiri kwamba watu watakucheka. Unaweza ukasema nataka kuwa na biashara kubwa. Nataka jamani, mnafahamu Masudi Kipanya aliwaza kongole kwake kwa nifanyie kipindi. Aliwaza kutengeneza gari isiyotumia mafuta Tanzania. Na akatengeneza bwana. Naomba Mungu amsaidie liende vizuri. Pigie makofi Masudi Kipanya. Ya Bwana. Amen. Tuko pamoja. Hebu mguse mwenzako ambaye unaelewa. Mguse tena. Haleluya. Kwa hiyo kufikiri ndio kila kitu. Kwa hiyo waza. Na mawazo ni kama virusi. Unafahamu virusi? Mawazo yalibadilisha kuwa vitendo. Vitendo vibadilisha kuwa mafanikio, na mafanikio yalibadilisha kuwa urithi wa vizazi vijavyo. Kama ukitaka kutibu kirusi siku zote, kirusi kinafanya nini? Kinajigeuza. Ndio maana mpaka leo hujapata dawa ya ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu kile kirusi kinajigeuza kila siku. Ukileta hiki kinajigeuza kila siku. Haleluya. Naomba kidogo show daktari. Haleluya. Ndio maana naambiwa ukipewa dawa ya antibiotic imalize yote, kwa sababu kile ambapo unapokunywa unapoacha nusu, kesho ukija inakuwa nini? Imeanza kuwa sumu, ina resist. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya kwanza, lazima uwaze mambo makubwa lakini uwaze kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka nifundishe kitu cha tatu, ishi kulingana na kipato chako. Ishi kulingana na kipato chako. Kebo na kuomba hapa mara moja. Naomba na mic ya pili mara moja. Kimbia. Haleluya. Au kakaa hapo hapo. Mpe. Wewe nipe mic. Kaa hapo hapo. Nitakuuliza swali utajibu tu hapo hapo. Simama hapo ulipo. Haleluya. Na wewe ambao unanifuatilia kwa njia ya mtandao, mpe mic. Ni ujibu tu, usikuchukue nichukue mimi, endelea na mimi. Haleluya. Nataka nikuulize maswali madogo. Umewasha mic. Haleluya. Mtanisikiliza. Nataka nikuulize swali. Umeenda kinyozi kunyoa. Kuna kinyozi ambapo unalipa shilingi 10,000 kunyoa na sehemu nyingine unalipa shilingi 2,000 kunyoa. Utanyoa wapi?
2,000.
Kwa nini?
Hela kidogo.
Kidogo. Umeenda mahali chakula kinauzwa cha wali nyama ule ule inauzwa shilingi 10,000 na sehemu nyingine inauzwa 1,500. Utanunua kipi?
Nitanunua cha bei rahisi.
Cha bei rahisi. Kwa nini sasa bei rahisi?
Unakuta kipato sina, hela sina,
Lakini kama ungekuwa na hela,
ningenunua cha bei kubwa.
umeenda saluni pa kunyoa shilingi 50,000 na sehemu nyingine wanyoa shilingi 10,000, utanyoa wapi?
Kama nina hela nanunua kwa 50,000.
50,000 kama una hela.
Kama 10,000.
Kama una hela 10,000. Lakini ukaenda kwa ile saluni wananyoa 50,000, lakini kunyoa ni vile vile, hakuna tofauti yoyote yale. Utaenda wapi? Kwenye 10,000 na 50,000.
10,000.
Kwa nini?
Naona ni sawa, kule hela inapotea tu.
Unapoteza hela. Haya, pigeni makofi yake Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nimeenda mahali leo, sijui kwa sababu ya somo hili likatokea, nienda mahali wananyoa nywele shilingi 5,000. Alafu mimi nilikuwa na shilingi 10,000, na hiyo ndio itakuwa hiyo nauli, na hiyo ndio itakuwa ni ile. Tuko pamoja? Nilipofika pale nikaingia, mimi nikaingia tu sababu ni Kimara, nikajua Kimara hamna pacha pacha pacha, nikaingia. Vipi? Nikamwambia nataka kunyoa. Nikauliza kwanza shilingi ngapi? Akamwambia 5,000. Nikatoka. Brother, mbona umetoka? Nikamwambia bei kubwa. Akaambia haya rudi. Una shilingi ngapi? Nikamwambia na buku mbili. Ah, ongeza hiyo buku tatu. Nikamwambia no, mimi na buku mbili. Naondoka zangu. Ah, sasa wewe urudi utaniwi. Nikarudi. Haleluya. Wakaninyoa bwana buku mbili. Haleluya. Lakini kawaambia jamani, sio niwape buku mbili. Alafu ninyoe kama buku mbili. Anambia brother, kwa kucheka kabisa tutakunyoa. Jamani, haijanyolewa kama buku tano hii. Amen. Sasa kwa nini mimi sina shida? Mimi naweza kwenda, nishaingia saloni nikatumia 15,000 na natumia unatengeneza. Lakini leo sikuwa na, leo sina hela. Kwa hiyo nilikuwa tayari niondoke hivyo hivyo. Sasa kwa nini shida inayotupata watu wengi, hatuishi kulingana na kipato tulichonacho. Unataka wewe uishi sawa sawa na mtu mwenye hela. Naomba usikie vizuri, sio mbaya kunyoa kwa shilingi 5,000, kunyoa shilingi 10,000, kunyoa shilingi 10,000. Watu wananyoa mpaka 50,000 wakanishangaa. Mimi nanyoaga hivyo hata na mimi, lakini sikuwa na hela na nikanyolewa vizuri kabisa. Na nimegundua kuna kipindi nilikuwa nanyoa mimi BM ni moja hapo ya saluni nzuri, na watangazia biashara nani, unaona watupia matangazo. Kinondoni moja hapo ya saluni ya kisasa ilikuwa ambao wananyoa mpaka mawaziri nani pale Kinondoni BM, na mimi nilikuwa naendaga pale. Lakini kuna wakati kafika nikagundua kumbe nikienda kwenye saluni fulani hivi tu tena wananyoa vizuri kuliko nini hata wale wakula wakati mwingine, lakini kwa sababu ya location, alafu ni 1500. Kwa kipindi hiki ambacho mambo yamekuwa mengi, nanyoa tu kwa buku jero hivyo buku mbili sana. Kwa hiyo kwa nini sitaki shida, naishi kulingana na nini? Na kipato. Nani atakayejua nimenyoa kwa shilingi ngapi? Yuko anajua. Ukivaa suti wanajua. Kama suti iliyovaa hapa hivi, kuna watu wakiangalia wanajua tu suti. Haleluya. Wanajua kuna suti za Mchina na kuna suti hii, ukiangalia hata kwenye huku kwenye kamera ukiangalia wanaona kabisa hii ni yenyewe. Haleluya. Kwa hiyo wanajua. Viatu wanafahamu, ukivaa vya Mchina vile vya 12,000 na viatu vya 150,000 mpaka 200,000 300,000, ukivaa wanajua. Lakini kunyoa hawatajua. Ukisuka nywele tatu kichwa kama nilivyosema jana, ukatembea, haleluya, wanajua hizi tatu kichwa hizi. Sio kwa kuna kitu cha kuzuia kwamba hizi zisionekane tatu kichwa. Hakuna. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Kama uwezo wako ni wa kutatu kichwa, suka tatu kichwa zako vizuri na tembea ukiimba haleluya.
Amen.
Maana kusema usitake kuishi maisha ambayo hujafikia. Usitake na ndio watu wanataka kwenda sana na wengine. Kuna watu wana wigi ya shilingi milioni 1. Kuna watu kiatu tu ni shilingi milioni 1. Kuna watu kusuka nywele milioni 1. Sasa wewe milioni 1, nyumba yenyewe unaokaa yani haina thamani ya milioni 1, alafu unasuka nywele za bado mabeza zako ishi kulingana na kipato chako. Halo? Nataka hapa ndio nataka nikazie na kazie hapa. Kinachokutesa wewe unataka kulinganisha na wengine. Unataka uishi maisha ambayo, na ndio maana hata wakati mwingine unasababisha wanaume wafe mapema, kwa sababu mwanamke anataka kila kitu ambacho jirani yake alichokuwa nacho na yeye anacho. Wewe nani anakuambia? Oh, na mimi ninunulie wigi kama la mama fulani. Sasa unajua kwamba mume wako anafanya kazi gani? Muulize mwenzako, unajua kazi ya mume wako? Unaweza kuwa mume wako anabeba zaidi. Alafu wewe mwingine unajua hata kazi anafanya. Alafu anataka wigi na wewe kama nataka nisuka mimi nywele za 50,000. Naongea na mtu. Mimi hata mkiniangalia kwa sura ambazo hazieleweki eleweki, Nilikwambia jana kuna watu ambao wanapanga nyumba shilingi dola 3,500, dola 3,500 kwa mwezi. Kwa ukipiga 3,500 mara 2,000 unapata shilingi ngapi? Dola 3,500 unapata shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 700. Milioni 7 piga mara 10 unapata ngapi? Milioni 70. Yaani umejenga self container ukaweka na air condition ndani. Mwenzako analipa kwa mwezi hivyo. Kwa mwaka, ya kwa mwaka. Kwa mwaka ungejenga nyumba. Wangapi wanaelewa vizuri? Wangapi wanaelewa vizuri? Wangapi wanaelewa vizuri? Nataka kwanza nishakwambia kwamba wewe sasa ili uweze kufika huko, kwa hiyo mimi sitaki kuhubiri, nataka nilete bias. Sina tabu na mtu anakaa kama ana hela, kwa sababu kama ana uwezo ndio uwezo wake huo. Na bwana sikia vizuri. Ukienda Mlimani City kununua suti utaambiwa ni milioni 1. Ukienda Kariakoo suti ile ile shilingi ngapi? 300,000. Unajiuliza kwa nini Mlimani City wanalipa kodi kubwa kuliko wapi? Kariakoo. Kwa hiyo pale unalipia, so kuna air condition kule utailipia kila kitu. Na wanaenda pale ni watu ambao kipato chao ni kikubwa. Kwa hiyo wewe unaona sana mimi nataka nikanunue suti Mlimani City, utakufa kabla ya wakati. Hapo nataka nani ananipata vizuri? Ninyoshe mkono naye ananipata vizuri. Kwa hiyo kitu kile kile tu. Sasa wewe uishi kulingana na jinsi ambavyo kwa wakati ule. Lazima hapo ndipo utaweza kuona unapiga hatua. Usitaki kufungua biashara kama mtu mwingine. Kuna watu ambao ukipita Goba sasa hivi watu wafungui duka vya ajabu ajabu kama ambavyo unavyofikiri. Ukija unakuta ni duka limejaa kila kitu, unauliza hii duka imeanza lini? Lakini wewe ndugu yangu unaanza na nyanya mbili, hivyo hivyo taratibu mpaka utafika pale ambapo Mungu ametaka ufike. Pigie Bwana makofi. Fungua kitabu cha Waebrania. Waebrania, kitabu cha Waebrania. Nazungumza kanuni za mafanikio. Usitake kuishi zaidi ya kipato chako. Na ndio kwa nini watu wanakopa? Hebu fikiria jamani, mtu anakopa hela akanunua flat screen. Muulize mwenzako, kweli zinafanya kazi kichwani? Naomba muulize zinafanya kazi kichwani? Ziko vizuri? Ziko sawa? Eti dada fulani kanunua flat screen na mimi nataka flat screen, anaenda anakopa hela vikoba. Aenda kununua flat screen. Muulize kweli ziko sawa kweli? Haziko sawa. Waebrania 13 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Hiyo sentensi ni kubwa. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa hiyo pale ulipo sasa hivi, kwamba uwe radhi sasa hivi, kwa sababu lazima kuna mahali unapoanzia, kuna mahali ambapo ulipo. Kwa hiyo pale ambapo ulipo, biashara uliyoko nayo, maisha unayoishi yafurahie sasa hivi. Unaishi una furaha kwa sababu unataka kujilinganisha na watu. Tena mtu ana hela. Unaweza ukaenda supermarket, mtu anatoa milioni 1 ananunua vitu vya shilingi ngapi? Milioni 1. Siku moja akanunua vitu. Hivi kweli bwana, ukiangalia unasema Mungu kweli tuko sawa. Endelea na hii, tuachane na hii. Haleluya. Jana Bwana barikiwe sana. Utasema Mungu hayuko sawa, lakini sisi sote Mungu ametupa kitu. Kwa hiyo simama pale ulipo ili uweze kwenda mahali fulani. Usitake kuishi maisha ya mtu mwingine. Hiyo ndio inasumbua watu wengi. Kwa hiyo wanasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa kwa sababu Mungu hatakupungukia. Na tunataka kuangalia kwamba dunia imetujenga kwamba ukiwa na kitu zaidi ndio wewe, yani kwamba inataka utamani tu kila wakati. Sio kama mimi, kama ukikutana kijana anasema jamani, natamani nioe. Akishaoa unafikiria ataishi hapo.
Anasema natamani niwe na mtoto. Akishapata mtoto, natamani mtoto wangu asome, mtoto wake akisoma. Kwa hiyo kila siku nataka, hakuna siku ambayo utaridhika. Hakuna mahali ambapo hela itatosha. Hakuna mtu ambaye amefika sasa akasema hela inatosha. Kila siku hela inatakiwa uongeze, uongeze. Ndio unashangaa mtu ana mabilioni ya fedha, bado kwa nini asikae tu anaendelea kutafuta pesa? Niongee na wale wanaosikiliza, unakuta mtu ana yani kwa wenzetu kidogo za nchi za magharibi wamefika mahali akipata pensheni yake hafanyi tena kazi, anakula ile hela yake, lakini sio sisi bado natamani, natamani, natamani. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba rizika na kile ambacho Mungu amekupa. Jambo libarikiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja katika kitabu cha Wafilipi. Hebu fungua pale Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Wafilipi. Fungua pale kwenye Wafilipi. Anasema Wafilipi sura ya 4 wa 12, anasema huyu ni Paulo anasema najua kuziliwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sikiliza, watu wengi wametumia ule mstari, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini Paulo anasema najua kupungukiwa, najua kuwa nacho. Yeyote ambaye ana miaka zaidi ya 30, hata kama ni tajiri kiasi gani, ni wachache, lazima kuna wakati wa kupungukiwa, kuna wakati wa kuwa na vingi. Sasa shida kubwa sio wakati kuwa na vingi, shida kubwa ni wakati ambapo imepungua. Shida kubwa labda ni wakati ambapo nimesikia amezungumza waziri wa fedha, nisikie vizuri. Sasa kama mtu ameteuliwa, labda alikuwa anafanya kazi mkurugenzi, analipwa kiasi fulani cha pesa, akateuliwa labda akawa waziri au akateuliwa kwenye nafasi yoyote ile, alafu akatenguliwa, anatakiwa arudi kwenye mshahara ule. Kama alikuwa anapokea labda shilingi milioni 1, akawa analipa milioni 10, arudi kwenye milioni 1. Hey, unafikiri kitu kirahisi hicho? Kwamba ameshazoea maisha ya juu, lakini atakuwa kwamba ufahamu sasa, sasa unaanza kuishi kulingana na mshahara ambao uko nao. Wengi tunateseka kwa sababu tunashindwa kuishi katika kile kipato tulichonacho sasa hivi. Kwa lazima urizike, sababu ndio hapo na hakuna namna utakayofanya. Kama uko kwenye kipindi hicho, mtu anaweza kama amepunguza kazi, kwa hiyo unakuta kumbe ungeweza kuishi na kipato chako, ungeweza hata kuweka akiba ambazo tutaweza kujifunza, ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya miradi mingine, lakini hela yote unayopata unakula, kwa sababu unataka ule sawasawa na watu wengine, unataka uvae sawasawa na watu wengine, na unapata tabu sana. Nataka niongee na wewe unanisikiliza kwamba ufike mahali sasa hapo ulipo furahie. Kama uko chumba kimoja, furahia. Kama unapanda sasa hivi daladala, furahia kipindi hicho. Usitake kupanda teksi wakati una hela ya teksi. Usitake kupanda bajaji wakati una hela ya bajaji. Kama sasa hivi kwa chao na kuruhusu kutembea, tembea.
Amen.
Utaki kusema amina kwa sababu utasema tembea. Kama sasa hivi kipato chako ya kuruhusu kutembea peku, tembea peku bila viatu. Sasa utataka viatu wakati una hela? Unataka unielewe vizuri. Kipato chako ya kuruhusu kula ugali wa muhogo, kula sasa hivi. Lakini unajua kwamba hapa sipo kwangu, kuna mahali napoenda. Mtu yeyote anayejenga nyumba anaelewa. Wakati wa kujenga nyumba huwezi kula samaki. Wakati wa kujenga nyumba huwezi kula hivi sijui nyama. Wakati wa kujenga nyumba ni unakula sementi, unakula matofali, ndio hivyo. Haleluya. Kwa maana una mahali unapokwenda, nyumba ikishaisha utarudi tena. Piga Bwana makofi kwa sababu unajua unakwenda, unajua unafanya. Ya Bwana, rizika na hali ambayo uliopo ndio inawasumbua watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana halisi ya kuridhika ni kuwa kinyume, ni kinyume kabisa na ile hali ambayo watu wengi wanafikiri. Jambo la sana. Kuridhika ni ile hali ya kwamba katika ule wakati ambao Mungu amekuweka kipindi, sababu tuna vipindi. Kwa hiyo kama wakati huo Mungu anataka upite hapo, lazima upite tu. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi kwamba labda sasa Mungu ndio sasa niko na vingi, sasa niko na vichache. Kwa Amechukua vyote, anaenda kuishi. Shida ilikuwa ni mke wake. Akamwambia haiwezekani bwana. Ayubu aliweza kukubaliana, lakini akamwambia kufuru Mungu ufe. Kaya nataka uelewe kwamba kipindi ambacho ili uweze kufanikiwa lazima ujifunze kuridhika na ulivyo navyo na uvithamini ulivyo navyo. Ndio maana unakuta kuna watu watamani baba wa wengine, wengine wanatamani mume wa mwingine, anatamani mke wa mwingine. Usione vinaelewa, vimeundwa, vimechukua muda kuundwa na kutengeneza. Taratibu anza kutengeneza, taratibu anza kufanya, watu wataanza kushangaa na wewe wanatamani wawe kama wewe, kwa sababu ulianza taratibu, uliridhika hali uliyoko nayo na ikakupa nafasi ya kuwa na furaha ya kuweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Piga tena makofi kwa Bwana, haleluya. Siku nani anaelewa vizuri? Umeelewa ninachosema? Kila kitu sumbua sio hicho. Kwa wewe ni mtu mkubwa, nataka kusema wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini nasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, utanyanyuka tu, lakini nishasema waza makubwa, lakini anza taratibu. Kuna mahali unapokwenda hautabaki hapo ulipo maisha yote, hautabaki kula matembele peke yake, hautabaki kula misumari peke yake, lakini sasa hivi kuna mahali unapokwenda, anza kuridhika na hali uliopo, kwa sababu nakwambia kuna wengine inawezekana kama ulipo na ndio ukaishia pale Mungu akakuchukua. Lakini je, haya maisha ambayo kabla Mungu hajakuchukua, je, umeishi vipi? Halo? Yaani tuseme, naomba niulize, kwa sababu wewe hauna sio tajiri, ndio watoto wako wakae vibaya, ndio watoto wako wasioge, ndio watoto wako usiwapende kwa sababu eti hauna hela, ndio usifanye biashara, ndio sasa sina mtaji. Kwa nini usitembeze mchicha? Kwa nini usipige shishaini? Kwa nini usiende ukazibue mitaro? Kwa nini usifanye chochote unachoweza kufanya? Kwa sababu kuna mahali ambapo unakwenda. Usimwangalie mtu atasema nini, bali angalia unakwenda wapi. Kuna mahali ambapo unakwenda, kuna mahali ambapo unaona. Sema tena amina, sema tena amina. Ndio maana mimi nasema hata nikipata mtu mmoja nitamhubiria, kwa sababu najua kwamba kuna mahali napokwenda. Siangalii hapa, naangalia mbele, nina furaha. Haleluya, haleluya. Mimi siogopagi. Juzi nilituma ujumbe mmoja, nilikuwa na mshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Fedha, nikatuma pale video. Sasa unajiuliza jamani, unapoongea pale sasa, hivi video ni rais kweli atasikiliza kweli? Mimi asijui anasikiliza wasikiliza, lakini nimesema. Haleluya. Nimesema wewe ndio itafika. Amen. Kama nataka uanze kuona, rizika na pale ulipo. Wewe ni mtu mkubwa. Mwaka huu umesema ni mwaka wa ukuu. Usiishi kama mnyonge. Wewe ni mkuu, ni mwanamke wa nguvu. Wewe ni mkuu, ni mwanaume wa nguvu. Wewe ni mkuu, ni binti wa nguvu. Hautajirahisisha kwa sababu hauna pesa. Rizika na ulipo, jiheshimu na watu wa kuheshimu, kwa sababu utu wako haujengwi na vitu ulivyo navyo, bali unajengwa na kile unachokiona ndani. Na jinsi unavyojiona ndani ndivyo watu wanavyokuona. Nataka uanze kujiona wewe sio mtu wa kawaida, yuko Mungu ndani mwako. Hata kutembea kwa ujasiri. Haleluya, tembea kwa ujasiri, maana kuna nikawa nimesema kwa nguvu haleluya, na si ndivyo? Leo nikasema, nikawaza kwa mama, ukikaa nyumbani utoki kufanya chochote, ukakaa tu mama nyumbani, ndugu yangu, hata mavazi yako yatabaki kuwa ya kama mama shamba, mama kuku. Mnanielewa vizuri? Uliwahi kuona mtu amefunga kanga na akavaa na ndala akaenda kazini? Uliwahi kumuona? Eh? Uliwahi kumuona mtu amevaa suti na tai akakaa jikoni anapika? Hujawahi kumuona? Sema mbali.
Bado.
Sasa wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu usipotoka utaishia kuvaa tu tena, mshukuru Mungu kwa sababu unaenda hapa kanisani, lakini ungeishia kuvaa kanga na nini jamani na ndala kila siku, na sio kosa, kwa sababu uko nyumbani, si ndivyo? Kwa hiyo pale angalau wanaotoka lazima, kwa sababu leo nikajiuliza hivi, nikauliza swali, naomba mnisaidie. Hivi tukivaa nguo, tunavaa nguo kwa ajili ya watu au kwa ajili yetu? Nilikuwa leo nauliza swali. Fikiri vizuri. Unavaa nguo kwa ajili yako au kwa ajili ya watu?
Ajili ya watu.
Eh?
Kwa ajili ya watu.
Kama ni kwa ajili yako, vaa taulo, nenda sokoni. Watu nakwambia wewe vipi bwana? Si nini? Kama ni wewe bwana unataka kumbe kavaa vitu, ndio maana sikiliza. Kama uko mwanamke ulioko mahali hapa, kama kuna nguo mume wako hataki, vua. Maana yake kama una hataki ukavaa, maana yake kuna mtu unayemvalia.
Amina, amina, amina.
Ah, jamani nimeongea kitu jamani hapo. Hebu pigie Bwana makofi nao.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanaelewa ninachokisema? Halo? Umeelewa ninachokisema? Kwa hiyo nataka leo uanze kuridhika na pale, lakini unaenda mahali. Jamani, barikiwe sana. Kama hujaridhika hutakuwa na furaha. Kama mawazo ya haya, hutaweza kuwa na mawazo mazuri. Hutaweza kuwa na mawazo. Nataka ujione wewe sio mnyonge. Ukienda mahali sio mnyonge. Nikwambia siku moja nilienda kwenye kikao cha harusi. Hicho kikao cha harusi niliitwa kama mchungaji. Na tukawekwa high table. Watu bwana tukala kuku, tukala sambusa, sausage, nini nini, tukala pale. Walipomaliza tuko high table pale. Wakasema sasa ni zamu ya kuahidi. Akasimama mtu mmoja wa kwanza. Hiyo sitasahau. Akasema mimi, haleluya. Akasema naahidi shilingi milioni 4, natoa cash milioni 2. Ui, tukatulia kidogo. Akaja wa pili, mimi naahidi shilingi 500,000, natoa keshi shilingi 200,000. Nilikuwa na mchungaji mwenzangu tukanongezana, mzee, kwani wewe ulisema unatoa shilingi ngapi? Akasema nipanga shilingi 50,000. Wewe vipi? Na mimi nipanga shilingi 50,000. Sasa unaonaje kwa hali iliyoko hapa? Sasa mtu mwenzangu ananiambia mimi naongeza itakuwa 150,000. Nikamwambia mimi hapa nang'ang'ana na 50,000 yangu hivyo hivyo kwa sababu sina hiyo 150,000 sasa hivi. Wakaendelea mwingine 200,000. Walipofika kwangu nikasema 50,000. Macho makali. Kwani sitaki kufanya kwa sababu ndio sio kwamba ilikuwa sijatishika huku ndani, lakini nilichokiamua ndicho hicho. Sikufanya ili watu wanione, sikufanya watu wanipigie makofi, nimefanya kile ambacho nachokiweza. Kwani makanisani unafanyaje? Si unaangalia mtu ameahidi nini? Sasa unaahidi kitu ambacho kabisa wewe fikiria, hivi mimi kwa wakati huu nikaahidi 500,000. Kweli mimi 500,000, mimi mwenyewe 500,000. Hapo 500,000 nitatoa wapi? Si ni shida. Alafu unaahidi, wanasema makofi, tumepata 500,000. Kumbe unajua pesa na yaani unajua yeye hata ukikuwa mwaka mmoja wewe 500,000 kwani huwezi kutoa. Uongo jamani, naongea uongo jamani, tuongee tu.
Kweli kweli.
Unataka kuishi maisha ambayo si ya kwako ya nini? Muulize mwenzako, kwa nini unataka kuishi maisha ya watu? Alafu sasa mwingine anajitutumua kweli anatoa. Ndio maana sasa umetoa labda sasa hivi uwezo wako kwenye harusi kuchangia. Mimi siku moja kwenye harusi moja tukaambiwa harusi hiyo dabo ni shilingi 300,000. Dabo shilingi ngapi? Laki ngapi? Sema basi 300,000. Sema kwa nguvu, dabo shilingi ngapi? Alafu single 150,000. Mimi wakati huo nilikuwa mimi nimeshajipangia kiwango cha kutoa. Sasa hivi nimeongeza kiwango, kama nikupenda nakupa 100,000. Haleluya. Lakini kama ni nini 50,000. Haleluya. Sasa nikapiga 50 yangu, nikapigiwa simu, nikaambiwa mchungaji, tunashukuru kwa kutoa mchango wako shilingi 50,000. Lakini tunasikitia kusema kwamba hiyo 50,000 yako haijatosha hata kuja kwenye simu. Kwa hiyo sasa wewe hautaruhusiwa kwa nini kuja. Nikamwambia sawa, mimi nitakachokifanya kwani nitakuja kanisani tu, kwani kanisani naruhusiwa najua kuja? Hapana. Mimi nitakuja kanisani na kigelegele nitaondoka. Kwa hiyo nikaenda nikapiga kigelegele, nikapanda gari langu, nikarudi nyumbani, nikala makande yangu, nikalala. Siku ya pili, lakini ningepambana nitafute 150,000. Ningetoa wapi? 200,000? Kama ni single 250,000 kwa ajili ya mtu na mke. Yeye kwa kweli ningetoa wapi? 300,000. Hivi nikuulize jamani, 300,000 kama kweli hata hiyo harusi sasa hivi itakuwa roho. Ukiamua 300,000 ukaagiza kuku 10, haleluya. Ukapika pale, lakini sema kwamba usiishi maisha ambayo wewe huyawezi. Mwambie mwenzako usiishi Mawigi, una manini, una masimu, na unabeba simu na wewe uonekana una simu ya kupangusa, lakini uwezo wako ni simu ya kutechi, bado hujafikia, hata bando yenyewe hauna, unakopa, lakini unataka na wewe uingie kwenye mtandao, bado hujafikia hiyo level. Chukua simu yako ya kitochi, kaa pale, tuma message, achana maisha ambayo hujafikia. Simu nifikie. Haleluya, haleluya. Acha mambo hayo. Mimi sasa nimefikia kuwa na simu ya milioni 1 sio issue. Haleluya. Iko siku niliibiwa simu ya milioni 2. Milioni 2 nikaibiwa. Nikuulize, kama ungeibiwa simu ya milioni 2 ungefanyaje? Mimi nakwambia ungezimia. Yaani ukiamka tena unazimia. Lakini nimeibiwa na nimeibiwa Jumamosi, Jumapili nikaenda nikahubiri, Jumatatu nikanunua simu nyingine. Haleluya. Ukiona ukipoteza simu hata kununua simu nyingine, hiyo level sio ya kwako, waachie wenye level zao. Mnaelewa kusema? Yaani ukipoteza simu unalia. Yaani kama mume wangu anapata bali, mke wangu ni simu. Sasa ana shida, hataweza kununulia nyingine. Hiyo ndio shida kuanzia. Labda ukaibe. Halo, unabeba simu ya milioni 2 unapanga. Hey, Mungu tusaidie. Kuna watu bado hujafika level. Hujafika. Kuna watu wanafika, kuna watu wanabeba simu za milioni 4 kafika. Na ni kwa sababu gani? Sasa hivi simu lazima iwe nzuri kwa sababu inatakiwa irekodi. Iwe na picha nzuri. Sina shida. Haleluya. Haleluya tena. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo shida inakusumbua ni nini? Kwa hiyo utaenda, mimi nakwambia simu ya milioni 2 si ni pikipiki. Si bodaboda hiyo. Sasa una mtaji, una biashara, una simu ya milioni 2 unatembea nayo, unatembea milioni 2 kweli? Wewe umesuka nywele 300,000 au umesuka nywele 30,000, 30,000 si mtaji, 30,000 mtaji. Unauza karanga kabisa, unauza ubuyu wa Zanzibar, unatembea pale mambo yanakwenda vizuri. Wewe umetembea nao kichwani, alafu unalia una hela. Unalia una nini? Usikawe si matatizo. Mimi nakwambia leo niko na nyie. Alo, niko na wewe, naenda na wewe sahani moja. Sambamba tunakwenda vizuri. Nasema mapepo mengine sio ya kukemea, mapepo mengine ya kuyafundisha yatoke. Watu waliookoka tunaweza kufanya mambo makubwa. Wewe unasikia mahali hapa, unaweza kufanya mambo makubwa kama utaelewa. Nasema kama utaelewa. Wakama elewa vizuri jamani. Wakama elewa, sema unaelewa vizuri. Kuna watu wanafahamu anaenda anakaa kwa nyumba ya kupangisha, ana gari la milioni 30. Anaenda gari la milioni 30, anaenda kuweka ikapaki, analipa tena shilingi 2000 ipaki tena. Ana mahali pa kuweka. Lakini yeye ingeweza kumfanyia mtaji, akapata hela, akajenga na nyumba. Jambo libarikiwe sana. Sasa kuna mtu anapenda vya kwake, lakini kuna vitu vya msingi. Bahati mbaya ukifa, nilisema lazima uachie urithi. Gari yenyewe ni shida, unaweza ukashangaa likagongwa. Hamna kitu cha ajabu kama gari. Yaani gari unaweza kushangaa una gari leo, yaani ukawa na gari sasa hivi ukawa na gari ukashangaa una. Wewe niangalie, niangalie, niangalie. Halo, tutakuja kuangalia kama kesho nikija tutazungumza jinsi ya kuweza kuweka budget. Ya Bwana barikiwe sana. Tutakuja kuzungumza jinsi ya kuweza kuweka budget. Kwa hiyo tutaangalia, lakini kwamba ungeweza kutumia ingefanya mambo makubwa. Ungeweza kufanya, kwa sababu hela unatakiwa uizalishe hela. Sasa kama uzalishi hela, hauzalishi hela ni shida. Sikiliza, hakuna maombi utakaoombewa yalete magari. Hakuna maombi utakaoombewa kama majumba yashuke tena mbinguni. Ni kufanya kazi. Ukifanya kazi utapata hela, ukipata hela utaishi unavyotaka. Utaishi unavyotaka. Hakuna atakayekuhurumia. Lazima uanze kujidoza chukia masikini. Ya Bwana sana. Lakini kweli sasa na kumalizia, jinsi gani unaweza kutengeneza tabia ya kuridhika? Utafanyaje ili uweze kuridhika? Jambo la kwanza, kuwa mtu wa shukrani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:16 na 18. Kuwa mtu wa nini jamani? Nisikie vizuri. Wamama nisikilizeni kidogo niwasaidie. Wamama, Niangalie kwa mama, niangalie. Mume wako akija, niangalie vizuri, akakupa shilingi 2000. Unaambia mwanaume gani unaniachia shilingi 2000? Hapana. Mwambie mume wangu, niangalie vizuri. Mume wangu, asante kwa kunipa hizi shilingi 2000. Naomba Mungu akubariki, akuongezee tena, ili kesho ukienda ukirudi, najua utaweza kuongezea zaidi, tukaishi maisha mazuri. Mume wangu nakuombea, neno kabarikiwe. Mimi nakwambia kesho atakuletea shilingi 5000. Sema amina wewe, nakupa lakini sema amina. Haleluya. Nashukuru. Wewe kuulize, wamama wengi kwa nini mletee zawadi? Unajua kwa nini? Unaletea zawadi, unaiangalia. Jamani, rangi gani hii tena jamani? Wewe rangi ya nini? Wewe chukua zawadi, sema mume wangu asante kwa zawadi. Haleluya. Rangi baadaye mwambie mume wangu nashukuru kwa kuletea hiki, lakini naomba kwamba wakati mwingine ukija mimi mke wako napendaga rangi hii. Hiyo kesho utaletewa zawadi nyingine. Mwingine anamtupia huko, peleka huko staki. Shukuru kwa hicho. Mshukuru kwa ajili ya mume wako. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu. Mchungaji, mchungaji, nataka nije nikuone, roho inataka kutoka. Nini mume wangu? Nataka nini? Akakushida, shida nini? Mume wangu sasa hivi anarudi usiku. Kwa hiyo nikamwambia hilo tu, nikamwambia hebu kwanza fikiria. Akatulia akasema kama mume wako amerudi karudi kamuona basi mshukuru Mungu. Kuna wengine ambao wana siku ya tatu hawajarudi, wewe kwako amerudi. Wakati akilisa amerudi ukamuona, yuko mwingine alipotea miezi miwili hajaonekana, wewe amerudi. Alafu unasema mshukuru Mungu amerudi. Sitani, I'm serious. Maana zuishia kwa mtu alipotea miezi miwili. Au mnasikia mnaishi wapi?
Nimesikia.
Mnasikia jamani?
Mengi.
Si ndivyo? Kwa hiyo shukuru. Shukuru kwa kula matembele. Shukuru kwa kula miogo. Shukuru kwa hiyo, shukuru kwa unacho, kuna wengine hawana. Halo, yuko kijana mtoto mmoja pale analalamika analia, baba, baba mimi sina viatu. Baba mimi Mungu amenipa baba gani jamani? Mimi baba yangu. Akaenda akasogea mbele kidogo. Akasikia mwingine, ambia Mungu, ungenipa miguu ningeshukuru. Akasema mimi nashukuru kwamba sina viatu. Kuna mwingine ana nini? Ana miguu. Mshukuru Mungu jamani. Hebu shukuru Mungu jamani. Jifunze kushukuru kwa kidogo unachokipata, jifunze kushukuru.
Amina.
Kuna wengine wana hela hawawezi kula. Usio unachokisema. Wakati leo vizuri. Una hela lakini hauna appetite ya kula. Una hela lakini chakula kinakataa. Na shida iliyopo sasa hivi vijana wanasikiza kula. Ukifika miaka 40 madaktari wanaona wanaanza kuja. Baba ujambo, ujambo kuanzia sasa hivi. Baba kuanzia sasa hivi una miaka hiyo 40, kwa hiyo unatakiwa sasa uache kula nyama, unatakiwa sasa chakula usiweke chumvi, unatakiwa sasa usile sukari, unatakiwa sasa. Jamani, nitakula mimi jamani, sasa jamani nitakula. Sasa hivi ukianza kula kula na mshukuru Mungu. Kuna wakati utafika una hela na huwezi kula.
Amina.
Kwa hiyo jambo la kwanza kufanya nini? Shukrani. Jambo la pili, kuwa na roho ya kufundishika, kuelewa kile Mungu anatufundisha katika mazingira yaliyopo. Mithali 9 mstari wa 9. Naomba nifungulie hapo Mithali 9 mstari wa 9. Naomba niongee point kabla ya kumaliza. Kuridhika katika ile, naomba nisikize, naomba niangalie, anaifungia tu, niangalie kwamba kila mtu kuna mahali Mungu anakupitisha kukufundisha. Unaweza ukafukuzwa kazi, Mungu anataka kukufundisha. Unaweza ukapita anakujengea unyenyekevu. Kwa hiyo jifunze, using'ang'ane wakati Mungu anakufundisha. Nisomee hapo Mithali 9:9.
Inasema, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu.
Mwelimishe mwenye hekima naye atakuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa
Hapo hapo mfundishe mwenye, mfundishe.
mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu.
Kwa hiyo mtu ambaye ana haki, Mungu Lakini yule ambaye yeye hataki kufundishika, haelewi Mungu anamfundisha nini wakati huo. Kuna Paulo anasema nimejifunza kuwa navyo, nimejifunza kutokuwa navyo. Kwa wakati hauna pia mshukuru Mungu. Sio uanze kulalamika. Naomba nisikilize. Unazunguka kwenye majumba, umemtangaza mume wako, umetangaza mke wako, umetangaza, lakini kumbe ni wakati ambapo mnatakiwa muishi hivyo. Halo. Halo.
Amina.
Halo tena.
Amina, amina.
Amen. Jambo la tatu, uwe tayari kubadilika. Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Be flexible. Ndio nasema sasa hivi naomba nisikilize, niangalie mapema. Hivi nafikiri kwa nini mtu alifukuzwa kazi aenda akanywa sumu? Hivi kufukuzwa kazi na kusababisha unywe sumu kweli? Naomba niangalie. Halo? Kufukuzwa kazi sasa maisha dunia imekwisha. Huo sio ujinga kweli? Huo sio ujinga kweli? Yaani kufukuzwa kazi tu unaanza kukwambia eti na wewe unataka kutoka. Kwa sababu kwani kazi ndio hiyo peke yake. Labda umefukuzwa kazi ukaanzisha nini? Biashara yako mwenyewe. Wako watu wamefukuzwa kazi, sasa hivi wanashukuru Mungu kufukuzwa nini? Kazi. Kwa sababu angeendelea kukaa kwenye ile kazi mambo yangekuwa magumu, lakini amefukuzwa kazi kaanzisha kampuni yake. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaweza kuwa ni mazuri wewe hujui. Unaanza kulia, unalia kitu gani? Wiki tatu hujatoka ndani, eti umefukuzwa kazi. Unachanganyikiwa. Kwa hauko flexible. Kwa mazingira yote lazima uweze kuishi, uweze kuona wakati uonavyo, wakati hauna, lazima ujifunze. Hivi jiulize sasa hivi kipindi cha corona, kama watu wasingejifunza, wala walibadilika. Wangapi wamefukuzwa kazi wakati wa corona? Si wengi sana hawana kazi mpaka sasa hivi. Wamekufa. Si bado wanaishi. Maisha yanaendelea. Na corona imeisha, tunaendelea. Nasema hivi, uwe tayari wakati wowote. Ile itakusaidia kwenda hatua nyingine, Mungu kupeleka mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jambo la mwisho kwa leo, kuwa na ujasiri kuwa unaweza. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Kuwa na ujasiri kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na jamani, kama unaweza. Mimi nawaambia wanawake, sio mpaka muwezeshe. Mwanamke akiamua anafanya nini? Mwanaume akiamua anafanya nini? Anaweza. Jambo la mwisho, andika kabisa kwa herufi kubwa. Andika kwa herufi kubwa. Kumbuka, kipato chako kinapoongezeka, mahitaji yako naye yanafanya nini? Yanaongezeka. Rudia nyuma yangu, kipato chako. Rudia nyuma yangu, kipato chako.
Kipato chako.
Kwa sauti, kipato chako kinapoongezeka, mahitaji yako yanafanya nini?
Kipato chako kinapoongezeka, mahitaji yako yanaongezeka.
Yanaongezeka. Wangapi wanakubaliana na hiyo sentensi? Unapoongeza kipato, unaongeza nini jamani? Na mahitaji.
Mahitaji.
Lakini tumejifunza kwamba jifunze kuishi sawa sawa na kipato chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kesho kwa neema ya Mungu nitaingia kwenye sababu nyingine ya pili na sababu nyingine pia ya nne, ambapo kesho nitazungumza sasa jinsi gani ya kuweka akiba na jinsi gani ya kuweza kuongeza pesa, jinsi gani sasa ya kufanya uongeze kipato. Na wale ambao wamekuja semina kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya kesho, nitawapa zawadi ambayo zawadi ni pamphlet ambayo inaorodhesha mawazo ya kibiashara 160. Pigie Bwana makofi.
Amina, amina, amina.
Mawazo ya kibiashara 100 na ngapi jamani? Na 60. Nitakupa wewe ambaye umekuwepo kwa nini kuanzia siku ya kwanza, lakini wale wengine wataenda kutoa photocopy wao wenyewe, lakini wale wengine nitawapa zawadi kwa kuja kesho. Kwa hiyo kesho katika siku ya muhimu, kesho ni ya muhimu. Na pia naamini kwamba itakuwa ni Mkristo na Uchumi season 1, tutakuwa na Mkristo na Uchumi season 2, ambao pia tutaleta wataalamu ambao watakufundisha labda wachumi. Mimi sio mchumi, mimi ninakufundisha, lakini wako ambao labda kama jinsi ya kufanya labda kuwekeza, tutawaleta watu ambao watakufundisha wako kwenye fani zao, lakini na kuwezesha na kufungua tu akili uweze kuelewa, kwa sababu shida inayosumbua watu wengi ni kutokupata taarifa.
Naomba mshike bilionea mwenzako mkono, mwambie bilionea nakusalimia. Mshike mkono vizuri, mshike mkono, mwambie bilionea mwenzangu nakusalimia. Haleluya. Haleluya. Mabilionea, haleluya. Bwana asifiwe, haleluya. Amen. Kwa Mungu akusaidie. Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Kesho karibisha na mwingine. Je, Bwana barikiwe sana. Pale uliposimama kwa miguu yako. Sasa kwa miguu yako tunataka kumshukuru Mungu kila mmoja. Mwambie Mungu asante, omba na kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa ajili ya semina hii nzuri ya Mkristo na Uchumi. Baba, najua kuna mtu mmoja anajifunza, kuna mtu mmoja anafunguliwa, kuna mtu mmoja anapiga, omba kwa sauti, anapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Baba, semina hii isiishie hapa tu, bali semina hii tupeleke hatua nyingine. Semina hii tufungue akili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kabidhi watoto wako mikononi mwako, na hata kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, Bwana wasaidie kwamba tukaweza kupiga hatua, tukaweza na sisi kufika mahali tukakamate pesa, kwa sababu inawezekana. Tunaamini kwamba tuyaweza mambo yote kwa wewe unatutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Inaomba na kuamini, amen. Naomba asante kwa ajili ya mtandao. Haleluya. Naomba.